Crazy Rocket now available on PMBet.
Yule yule aliyekupandisha ndo atakayekushusha, si unazidi kusababisha ya yote si maisha. Macho kwenye fedha ndani ya mbwa msaka fedha. Kuhusu mchezo ni vita na hivi ndo tunavyovicheza. Moja kati ya nyimbo ambazo ziliwahi kufanya vizuri na bado zinaishi kutoka kwa Nako Tunako Soldiers. Wao wanasema hawatuwezi. Hawatuwezi ni kauli ambayo pengine kwa soka la Bongo inaweza ikatumika, kwani licha ya timu kuwa na mwenendo mbovu, lakini bado linapofika swala la kuilinganisha na timu nyingine huwa vinaibuka visingizio na kauli mbalimbali. Lakini yote kwa yote ni ngumu sana kwa mtu kukubali kwamba wale wanatuweza. Hapana, siku zote wanasema hawatuwezi. Bwana, kuhusu mchezo ni vita na hivi ndio tunavyovicheza. Kwa nini nasema hivyo? Mimi ni Petro Mzigu, niko hapa kujuza yale ya kimichezo ambayo yanakuwa yanaendelea, hasa tetesi za usajili ndani ya soka la Bongo. Bwana, mchezo ni vita na hivi ndio tunavyovicheza. Wekundu wa Msimbazi Simba, kimya kimya wao wako msituni wakiendeleza vita yao ya kujipanga upya ili kuja kuibuka na ushindi pindi vita itakapomalizika. Hapa nazungumzia kujiimarisha kwao kuelekea msimu ujao wa ligi, ambapo ikumbuke kwamba moja kati ya maeneo ambayo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanahangaika nayo sana msimu huu ni hasa katika eneo la ushambuliaji, hasa mara baada ya kuondoka kwa Jean Baleke Otos pamoja na Moses Phiri. Lakini kwa hivi sasa unaambiwa aliyekuwa mshambuliaji wa Geita Gold George Mpole ameanza kufuatiliwa na timu mbalimbali nchini kwa ajili ya msimu ujao. Mfungaji bora huyo wa ligi kuu kwa msimu wa 21-22 alikuwa akicheza FC Lupopo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo amemaliza mkataba na sasa klabu za Pamba, Ken Gold pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba zinatajwa kuzungumza naye ili kumnasa. Na kumbuka kwamba George Mpole yeye amemaliza mkataba wake huko. Kinachoendelea kwa hivi sasa ni kuona ni namna gani anaweza akajiunga na miamba hiyo, lakini ukumbuke kwamba upande wake mwenyewe mara baada ya kutua aliweza kuzungumza kwamba ana ofa nyingi kutoka hapa nchini, lakini vile vile ana ofa nyingi kutoka nje ya nchi ikiwemo nchini Libya, na malengo yake yeye aliweka wazi ni kucheza nje, lakini bado kama timu za Bongo zitafika katika dau zuri, ana uwezo wa kucheza ndani ya Tanzania. Tusubiri na kuona ni wapi atakwenda kutua George Mpole. Lakini ukiachana na mshambuliaji huyo, viongozi wa Simba nao wameanza harakati za kukisuka kikosi hicho, huku wakiendelea kuifukuzia saini ya beki na kiungo wa ulinzi wa Geita Gold Samuel Onditi. Huu ni nyota ambaye pia amewahi kuitumikia Ihefu, lakini akikuwa katika akademi ya Azam FC, pia akicheza timu mbalimbali za taifa za vijana na wakubwa. Ni anamudu kucheza nafasi ya kiungo wa kati, lakini vile vile anamudu kucheza nafasi ya beki wa kati. Onditi kwa sasa ni mchezaji huru mara baada ya mkataba wake na Geita Gold kumalizika, huku wawakilishi wake inaelezwa kuwa wamefanya mawasiliano na Simba na kilichobaki kwa hivi sasa ni kukubaliana maslahi pekee. Binafsi kwa mchezaji mwenyewe yupo tayari kujiunga na Simba, na nyota huyo anaweza kucheza beki na kiungo wakati kama nilivyokujuza alikuwa akichezea Geita Gold ambayo imeshuka daraja msimu huu, na kabla ya kujiunga na Geita aliweza pia kucheza Ihefu ambapo timu zote hizi alizitumikia kwa mkopo kutokea kule Azam FC. Bwana, utaniachia maoni yako kuhusiana na namna ambavyo Simba wanaendelea kujiimarisha kwa msimu ujao, na utanijuza kwamba je, sajili hizi zinazofanyika zina manufaa kwa upande wa Simba. Lakini bila kusahau unaweza ukatembelea website yetu ya www.pmbet.co.tz ili uweze kufaidika na promotion zinazoendelea huko, kubwa zaidi ikiwa ni Super Royal Sports promotion inayokuwezesha wewe kusuka mkeka wako na kushinda fedha zile ambazo unapata baada ya kushinda mkeka wako.
Unaongezewa nyingine za juu zaidi. 3,400,000 huwa inagawanywa kwa miamba 100 ya ubashiri, na kila baada ya wiki 5 mshindi anaondoka pia na gari aina ya Toyota EST kupitia draw kubwa ambayo huwa inafanyika live kupitia mitandao yetu ya kijamii PMTV Tanzania, lakini vile vile kupitia application yetu ya PMTV ambayo inapatikana kwa simu zote za Android pamoja na iOS. Langu jina Petro Mzigu. Weekend ikiwa njema kwako, kwangu mimi inakuwa ni furaha, kwani najua hata kesho tunakuwa tunapata wasaa mwingine wa kujuzana yale yanayoendelea katika michezo kwa uzuri zaidi. Uwe na wakati mwema.